Nimesumbuliwa na tumbo muda mrefu sana.
Aha.
Nikipelekwa hospitali lile tumbo halina tiba.
Aha.
Narudishwa kila leo, napelekwa narudishwa.
Eh.
Mwezi wa pili baada ya kuangalia maombi, mwezi wa pili sasa nikazidiwa nikapelekwa.
Eh.
Walivyopeleka wakasema nina appendix. Wakanipatia operation. Nikapelekwa nikarudishwa. Ile operation nilifanyiwa lakini ilikuwa ni ya utata sana.
Eh.
Ila nikamshukuru Mungu nikaamka. Nilivyorudi nyumbani sikupona, mimi ni wakutapika kila siku, ni wakutolewa nje kuingizwa nje. Dakika naletewa waganga, nalishwa madrifu kwa sababu maji inaisha.
Eh.
Mwezi wa 5 juzi watu wanasema sitaamka nitakufa, wanasikilizia.
Eh.
Mwezi wa 5 tarehe 12 maombi ya kukausha chemchemu yale ya saa 3, tukawa tuko familia nyumbani, wakaniamsha chumbani, wakanileta, tukakaa, wakanishikilia, tunaomba.
Aha. Ulikuwa huwezi hata kukaa peke yako.
Tuko na watoto.
Nasema ulikuwa huwezi kukaa mwenyewe, lazima ushikiliwe.
Hapana, hapana.
Eh.
Basi tulipokuwa na watoto tunayaangalia ile saa, ukasema tuombee maji na mafuta. Tukashika mafuta ya kula tukayaombea na maji na mafuta ya kupaka. Mafuta yale ya kupaka, msichana wangu akanipaka mwili mzima, akaniwekea mfuniko wa mafuta ya kula nkanywa na maji.
Eh.
Akanidusha chumbani kulala. Ile tarehe 13 asubuhi akaenda dukani, akaniacha na kijana hapo nyumbani.
Eh.
Ile tumbo likanijaa ghafla kabisa, likanivuruga, likanijaa na kupigwa shoti kila mahali.
Aha.
Basi nikaenda na ukuta kwa sababu vyoo vya ndani, nikaenda chooni. Kufika kule chooni nasikia vibaya sana, tumbo limenijaa hapa kwenye hii, tuseme hii operation inataka kufumuka.
Kama unataka kufumuka.
Yaani nikaishikilia kwa kumwomba Mungu, kwa kuchechemaa chini, kulala chini kabisa. Kidogo nasikia kama mkojo. Kuchuchumaa chooni kumbe sio mkojo.
Eh.
Nashangaa kunaanguka chuma. Yaani kunaanguka kichuma.
Naanguka nini? Chuma.
Kichuma hivi vyembamba hivi kama sindano.
Eh. Aha.
Cha pili tena ile nahangaika, nasema Mungu wangu mbona nakufa?
Ndio hivyo hapo. Hivyo kwenye picha.
Ndio.
Vilitoka. Cha pili ukafanyeje?
Ndio. Naendelea kujiminya tena, na ni hii inatoka mifupa.
Mifupa kabisa.
Ndio mifupa. Ile naendelea kupiga kelele,
Mifupa ndio hiyo.
kunaanguka hirizi.
Hirizi kadondoka.
Hirizi zikadondoka. Sasa nikakaa pembeni mwa choo kidogo.
Hirizi zote hizo.
Ndio. Inabidi napiga kelele. Sasa ule kijana wangu huko nje akasema, mama ni nini hapo ndani? Nikamwambia mimi nakufa, lakini ngoja kwanza nijisitiri ndio uingie. Basi nikavuta nguo nikajisitiri, nikamwambia njoo haraka, leta mafuta na ile maji, miminia hivyo vitu.
Eh.
Naye akakimbia kwanza, akakimbia.
Akakimbia naye.
Nikamwambia usikimbie, niponye, nipe mafuta ninywe haraka na maji, maana yake jasho utafikiri nimemwagiwa ndoo ya maji. Basi akanisitiri pale kidogo, tukaviweka pembeni, tukavimwagia maji kwa sababu vina damu damu, vimetoka na damu.
Eh.
Tukamwagia ile maji tuliombea na mafuta. Basi tukaviosha vizuri, tukavistiri. Nikamwambia nenda huko mwambie dada aje. Akifika dada amezingirwa na wateja.
Eh.
Jioni akarudi akaniambia, naomba mama, hivi vitu ni mpaka Dar es Salaam kwa Mwamposa ndiye atakayeweza hii kazi.
Mpaka Dar es Salaam.
Hii kazi sio ndogo. Nikamwambia nakushukuru mwanangu.
Eh.
Tumbo mimi linaendelea kunijaa, kichefuchefu siwezi kula. Basi ile tarehe 13 kudamkia 14 tena ile shoti tena inakuja inandudia pale pale kwenye kovu.
Eh.
Huyu nakufa, mimi nakufa. Naambia basi nisogezeni chooni tena hapo pembeni, msiniweke kwenye shimo la choo. Wananiweka tena, vinakuja vingine hivyo hivyo, hirizi, misimari hivyo hivyo, na mifupa mingi sana.
Ya hirizi hizo ni nyingine.
Yaani ni vingi sana hapo hapo kwenye kara. Hivi hapa ninavyo mtume.
Umebeba.
Nimevibeba. Sasa ule msichana wangu akaniambia hivi vya Dar es Salaam kabisa. Akaniambia niombee Mungu nipate hela nikupeleke.
Eh.
Nimekuja naye yuko kule nyuma.
Mwambie njoo binti yangu. Mwambie njoo hapo hapo.
Mama Miki njoo.
Njoo, njoo. Kwa nini unalia?
Kutana na majaribu makubwa sana.
Umekutana na majaribu makubwa.
Ndiyo.
Mungu amefanya nini kwa mama yako?
Tenda miujiza.
Ameteseka kwa muda mrefu.
Ndio.
Alikuwa anaweza akatembea hivyo?
Hapana.
Alikuwaje?
Yaani aliumwa mpaka nikakata tamaa.
Ulikata tamaa?
Ndio.
Mama, ulikuwa unatembeaje? Tuonyeshe. Ulikuwa unatembea?
Oh, mimi nilikuwa ananibeba.
Walikuwa wanakubeba?
Nani ndoo niletewe hapo ndani, vyombo vya ndani, lakini hata kwenda chooni hapa siwezi, wananiletea ndoo kitandani.
Baada ya upako,
Yale mafuta sasa.
baada ya hivyo vitu kutoka, unabebwa tena?
Hapana, si unaona afya yangu imekuwa nzuri.
Alikuwa hayuko hivi mama?
Oh.
Eh? Alikuwaje?
Alichoka sana.
Alichoka.
Ndio.
Pigieni Yesu makofi. Umefurahi?
Nimefurahi sana.